Hapa ni Kaa Kijanja na connect na mkali Gibson Kawago right here.
Oi, tumekuwa tunawaza miji tofauti. Sasa this time Saudi Arabia wanajenga mji wenye pembe 8 ambao utakuwa unaelea baharini, na mji huu utakuwa na Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga. Tunakaa kijanja. Ni watu wengi sana huwa tunapenda kuwa tofauti, lakini ni mara nyingi sana huwa tunajaribu kujenga mijengo ambayo haifanani na mingine ili iweze kuwa ya fahari. Sasa Saudi Arabia wameamua kujenga mji ambao utakuwa upo kwenye maji unaelea, na wanategemea kwamba utakapokuwa unaelea kuna vitu vifuatavyo ambavyo vitakuwepo ndani. Kitu cha kwanza wamesema ni sehemu ambayo kutakuwa kuna automation nyingi sana kwenye vyombo vya usafiri. Ni kwamba wanataka kusiwe na watu ambao wanaweza kucontrol vitu, ila vitu vingi viwe vinakuwa controlled na robot ambazo zitakuwa zinafanya kila kitu, lakini watu hawatahusika zaidi. Lakini pia kwenye upande wa energy, yani kwenye upande wa umeme, wamesema kwamba watakuwa wanatumia clean energy, kwamba watakuwa wanatumia solar, lakini hawatotumia kabisa mafuta ambayo yanatoa carbon dioxide na kuchafua mazingira. Lakini pia watakuwa na innovation nyingi sana ambazo zina teknolojia za kwenye maji, lakini pia wanahitaji kutengeneza huduma za afya ambazo zitakuwa very systematic na zitakuwa zina nguvu sana ukikompea na hizi zingine ambazo tunazipata sehemu tofauti. Lakini pia wanategemea eneo hili vifaa vya ujenzi ambavyo vinatumika viwe vya hali ya juu sana na viwe vina uwezo kukaa muda mrefu sana. Sasa wengi tunakuwa tunajiuliza utofauti utakuwaje? Ni kwamba mji huu utakuwa unaelea kwenye maji, kwa hiyo kwa maana hiyo sometimes unaweza ukawa unasogea kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini pia bajeti walioiseti wameseti dola bilioni 20 kwa ajili ya kutengeneza mji huu. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie, unadhani teknolojia hii tunaweza kuileta Tanzania? Lakini kama tukileta Tanzania, tuiweke sehemu gani ambapo tunaona ita match? Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga.